Kuhusiana na ongezeko la ukuaji wa mji pamoja na idadi ya watu. Na changamoto hizi zilianza kuja baada tu ya masuala ya ugunduzi na miradi ya gesi. Kwa hiyo idadi ya watu iliongezeka na mahitaji ya ardhi kwa matumizi mbalimbali iliongezeka. Mahitaji kwa ajili ya matumizi ya makazi, viwanda na kadhalika. Ukuaji huu, mfano ukiangalia sensa ya mwaka 2012 utaona kwamba katika eneo la mpango kulikuwa na idadi ya watu 161,600. Sasa tathmini pamoja na makisio yanaonyesha kwamba baada ya miaka 20 inayokuja watu hawa wanaweza wakaongezeka na kufikia 799,357,000. Sasa lazima sasa tuwe na mpango ambao utaweza kupokea ongezeko hili la watu, ambao watu hawa watahitaji kuishi, watu hawa watahitaji kufanya kazi, kwa maana kwamba kuwe na maeneo ya biashara. Watu hawa watahitaji kwenda sokoni, watahitaji kwenda shule na watahitaji kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo hii ilipelekea kuwa na wazo sasa la kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpango ambao utakidhi haya mahitaji yote. Sababu la pili ni kuwa na mpango wa taifa kuendeleza kanda ya Mtwara ambao unaifanya Mtwara kuwa ni kitovu cha huduma za kiuchumi, kibiashara na kijamii kwa mikoa ya kanda ya kusini na nchi jirani za Malawi, Zambia na Msumbiji. Kwa hiyo sasa, kwa ili Mtwara iplay part yake vizuri, mkoa uliona sasa kuna haja kuwa na mpango endelevu ambao utaifanya manispaa pamoja na maeneo ya jirani.